Tuko na Isa Azamu Mnyama. Isa, tumeona, tumeliona Goma, tumeliona mpira, burudani nyingi, Zuchu kushikana kamba, lakini kubwa zaidi Simba ameshinda. Unazungumzaje mchezo, lakini pia unazungumzaje wachezaji wako?
Mimi nimefurahi sana kutokana na timu yangu ilichokifanya. Ambacho kimenikera mimi, nimekuja uwanjani, nimelipia hela nyingi afu nimesimama. Nimeumia sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuomba serikali yangu, TFF na waziri wa michezo waongeze uwanja kwa niaba ya Simba. Mechi za Yanga wachezee kule, hapo wanatia hasara. Wamaliza umeme, wamaliza maji, wanatia hasara. Wachezee kule shamba la bibi, ndio hadhi yao na timu yao na ukubwa wa timu yao. Mechi za Simba uwanja huu ni mdogo, haututoshi kabisa. Watu wamekaa kule nje uwanjani, wanalia, wanatukana kwamba tumelipia hela, hatuingii uwanjani, milango imefungwa. Tumefunga milango saa 9 bro. Huwezi kuamini. Mimi mwenyewe nimesema nimeenda nje ujue kuangalia watu. Nikatoka sasa nje nikaangalia kule watu, nikasema ah, ni hatari sana hii. Shida nini sasa hapa? Nimeingia ndani kila city wamekaa tu watu wamebanana hivi. Kwa hiyo 69,000 mara mbili. Manake Simba wamevunja rekodi kabisa. Watu wamenunua tiketi za ganji, tiketi ya 5,000 mtu kanunua 20,000, ya 20,000 kanunua 40,000, ya 30 kanunua 60. Kwa hiyo Simba tumefurahi sana. Kwanza wameandaa tamasha kubwa, wameandaa show kubwa kwa utaratibu maalumu, gwaride, watoto wa shule pale katikati wamecheza vizuri, timu ilikuwa iko vizuri, usajili.
Mzungumzie mzungu.
Mzungu anakwambia one touch one goal. Hana mambo mengi mzungu. Hana mambo mengi. Nipe nikupe. Nipe nikupe. Nipe nikupe. Aweke kamba. Tena naomba. Oh, pitisha hiyo. Hana mambo ya utamchosha. Rangi nyeupe ile ya hela kaka. Kala hela nyingi ule.
Wanasema mmepigwa.
Kwa mtu ambaye sio mpira ataongea hivyo. Kwa mtu wa mpira anajua. Mtoto ukimpa pasi mchezaji ambaye anajua mpira. Ile pasi jinsi anavyoipokea, anapotani, anaposcore. Utajua kama huyu mchezaji. Kwa jamani nimemwangalia wakati anapokea pasi, anatoa pasi. Anaomba pasi, kapigiwa pasi. Watu oh, mpaka dakika hii hapa mpira anashika mpira. Kama jamani huyu ana akili, anakaba huyu jamaa. Mrefu, ana kasi. Oa jamaa hawa leo ndio nao. Kwanza wanagonga. Pili wana kasi. Afu tatu wahuni. Yaani wanagonga na kusiliba. Sasa yule Okwa yule. Okwa angewaua.
Tunaenda sasa dhidi ya Mtani tarehe 13 hapa hapa Lupaso. Unaamini uliona Yanga, umekiona kikosi chako leo. Tunaenda kuiona dabi ya aina gani ya Kariakoo?
Za ndani kabisa Yanga walikuwa wanatufunga kwa hujuma. Na hujuma hiyo tumetia zege, tumetia ulinzi wa kutosha, na ndio maana mpaka jezi ya Simba haijavuja sasa hivi. Au sasa mbona jezi Simba? Mliona mtani? Kwa sababu tumetia zege, ulinzi wa kutosha, jezi haijavuja kabisa. Watu jezi hii, jezi hii, jezi hii, jezi hii. Kwa sababu Simba ilijua sasa hapa kuna wasaliti fulani na fulani. Tia pini, fukuza hawa, sepa. Na Simba bro haijawahi kununua mashabiki. Simba ni love yao wenyewe. Uwanja kujaa sio sisi shehe wangu, ni Mungu, Allah. Sio sisi kaka. Allah. Sio sisi kaka. Ukiona mambo sio wanatumia hela kule, wanahonga mashabiki, wananunua wasanii, wanatoa hela sio za nini, sio hela za nini, za mtaani. Sisi ndugu yangu tunatembea mtaani sisi kwa mahaba yetu wenyewe. Mimi na siku 4 nimeacha ofisi yangu Mwembe Yanga, Tandika, nahamasisha. Nahamasisha kwa love. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Nasikia raha bro. Kwa nikija hapa nisikia uwanja umejaa. Nami nasikia furaha. Kikweli kutoka juzi mimi sijala huyo. Ni miwa maji, miwa maji, miwa maji, miwa maji. Sasa hivi kuja hapa leo ndo kabisa njaa sasa ipo. Ana. Oh. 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 Afu wenzetu utasikia raha. Utasikia raha. Afu nchi moja. Rais huyu. Sehemu hii, lugha hii, nakaa sehemu hii. Wao sio masiala ujue. Na ndio maana hata mwendo kasi kule kwao haijapita. Sehemu yote ya mjini kwanza ipite mwendo kasi, ndio mjini hapo. Unaona bwana?
Walijua sasa kwa
Wale wako wapi sasa? Wale wako wapi?
Nani?
Wale ambao wanaosema kwao mwendokasi haijapita.
Wenzetu bwana, bahati mbaya nzuri. Kwa miundombinu ya kwao mwendo kasi hapo pale haiwezi kupita. Simba pale ukiwa pale nje tunafanya gari ziwapo, mwendo kasi wapo. Lami jengo. Kwa hiyo utaratibu na sheria Juma tarehe 13 ambayo itakuwa ni tarehe ambayo imepoa isogawanyika. Wenyewe Yanga wachague tu wafunge ngapi. Na wenyewe wa kwenye peji yangu mimi au ya Simba wa comment na kulike pale. Waseme nani aanze, nani asianze. Mzungu acheze au asicheze.
Wachague wao.
Wachague wao. Mzee mwenye goli la vipofu Sako acheze au asicheze. Chama mzee wa kuwakera. Yes, bwana hapo. Yeye ajua ni wageni au sio wageni. Anakera tu. Kachukua mtu kasimama. Kachukua mtu kasimama. Kachukua mtu kasimama. Hapo shop. Oya, uko hatari bwana huko. Uko mfupi kadimia chini. Sura mbaya. Mimi nilikuwa rumu juu kule. Unajua nilikuwa nafanya hivi. Jamaa unafikiri kibaraza. Hatari huyu mtu. Kwa hiyo ndugu yangu mimi mpaka sasa hivi wana Simba wote tuna nenepa. Sio mwili wangu mimi kaka. Misha nilikonda kaka. Mimi sio mwili wangu kaka. Sio mwili wangu kaka. Nenepa sasa hivi. Simba raha bana. Simba raha mjomba, Simba raha. Simba ina love kaka, Simba ina love. Love Simba ndugu yangu achana nayo. Wewe uko uwanjani leo umeona leo. Nyomi ya kutosha. Nyomi ya kutosha. Wenzetu walifungua mageti wakaingia bure. Wenzetu TFF ilimfungia mtu fulani wakamruhusu waongee. Sasa sijui kwa sheria gani? Nchi ya baba hii. Nchi ya kwao hii. One love man.